Mwanzo Swahili Stadia ni pahali pazuri, makazi kwa yule anayetaka kukijua kukifahamu Kiswahili. Jambo la pili kwamba Kiswahili kinalipa aisee. Kiswahili kinalipa, sikudanganye mtu eti Kiswahili hakilipi.
Siku ya Jumamosi tuko hapa kwenye kongamano la Jaramogi Oginga Odinga na tuko hapa na Mwanaswahili Stadia na ripota mashuhuri Bwana Steven Wanyama. Steven Wanyama, kwa kiduchu, ni mambo yepi ambayo umeweza kujifunza hapa?
Kongamano limekuwa zuri kweli kweli, kongamano limekuwa nakuelezaje, murua halua ya mambo bapo hivi. Nishafurahia furahia, unajua nimejifunza Kiswahili nikapata maswala fulani fulani sikuwa najua. Lakini nimejifunza kitu tu madini nikayatema tema hivi sasa pia mimi nafurahi kwamba vile sikuwa nakijua Kiswahili lakini labda mambo fulani nishajua.
Kweli kweli, na natumai katika harakati zako basi umeweza kupatana na labda wahadhiri wa vyuo vingine na watafiti wa vyuo vingine na pia waandishi. Pengine ni yupi ambaye pengine kidogo amekushika akili kabisa?
Kuna daktari mmoja bwana huyu sijui anaitwa nani, bwana anaitwa Gakuo, sijui anafunza chuo kipi?
Cha Bomet kile.
Anafunza Bomet, amefurahia sana kweli kweli bwana.
Watu wengi wanafaa kujifunza kutokana na jinsi ambavyo anawasilisha mambo, ana ujasiri, ana ukakamavu, na alituambia tuwe na ujasiri, tuwe na ukakamavu wakati ambapo tunakuja kuwasilisha matini katika makongamano haya. Ningependa pia kuwashukuru wengine wote ambao waliweza kuhudhuria kama mgeni mwalikwa Dr. Muroa, na mambo mengi sana tuliweza kujifunza kutoka kwake na masuala ambayo vile ambavyo Kiswahili kinatumika katika kuhifadhi na kudhibiti athari za tabia nchi. Nadhani ulisikia akigusia swala hilo, na nadhani kwa kweli kongamano hili naweza sema limefua dafu.
Naam, naam. Kongamano lenyewe limekuwa nzuri. Mungu anasaidia, tushamaliza, Kiswahili kinazidi kuwanda, Kiswahili kinazidi kutanda kila eneo. Mambo yako sawa sawa tu, ni licha changamoto fulani fulani hivi. Lakini wanakueleza siku zote bwana, heri tumalize kitu jambo. Heri mwisho wa jambo.
Na ni mambo yapi ambayo ungependa kuambia watazamaji wetu wa Swahili Stadia ambao wanatusikiza hapa?
Mimi nakueleza hivi. Mwanzo Swahili Stadia ni pahali pazuri, makazi kwa yule anayetaka kukijua kukifahamu Kiswahili. Jambo la pili kwamba Kiswahili kinalipa aisee. Kiswahili kinalipa, sikudanganye mtu eti Kiswahili hakilipi. Alafu jambo la tatu kwamba ukijua Kiswahili unaweza wasiliana na kila mmoja, kwa sababu taifa la Kenya hata hivi sasa kila mtu anajua Kiswahili. Alafu si unajua pia bara Africa hapa nazungumzia kusini washaanza kufunza Kiswahili, pia Uchina washaanza kufunza Kiswahili. Swahili Stadia, mwelekezi mwenyewe Charles Mugo, kuna mwenyekiti hapa mwenyewe pia Steven Maina. Mambo mazuri kweli kweli hapo, mambo arijo, mambo tamu kweli kweli.
Lakini kabla tuendelee sana, labda tumwalike mwelekezi atuambie ni mambo yepi, atueleze ni mambo yepi ambayo ameweza kujifunza hapa katika kongamano na mawasilisho yalikuwa vipi, na pengine tu labda tafakari zake katika kongamano hili.
Naam. Naam. Naam.
Karibu bwana mwelekezi, karibu, karibu. Karibu sana.
Asante. Asante wachambuzi wa kongamano la chuo kikuu cha JUST maeneo ya Bondo. Kwa kweli niunge mkono vile wachanganuzi wameweza kueleza hapo awali, na ikumbuke tuko katika maeneo ya chuo kikuu cha Jaramogi ambapo leo ni tarehe 11 Machi mwaka 2023. Mwaka ushaanza, wengine wanasema mwaka ni mbichi, ila ni miezi mitatu ambayo ishaondoka.
Naam.
Katika uchambuzi wa mada ambayo ilikuwa inaangazia masuala ya teknolojia, tumeweza kuona vyuo vingi sana wameweza kuchangia mada ile. Ikumbuke kwamba chuo kikuu cha Kenyatta walikuwa na shairi pale ambalo liliganiwa vizuri sana na mmoja wetu ambaye ni mfamaji.
Zaidi, zaidi tena zaidi ya.
Kwa hivyo alifanya kazi nzuri sana. Hasa pia ukiangalia matini ambayo tulikuwa tunawasilisha ambayo inaangazia labda teknolojia haitoshi kujifundisha Kiswahili, tuliweza kuingamua vizuri sana ili kuhakikisha kwamba kila mtu ameelewa. Kumekuwa na wasilisho kama wanavyosema kutoka chuo kikuu cha Jaramogi hapa, wasilisho kutoka chuo kikuu cha Kaimosi, Kibabii pia wamefanya kazi nzuri, chuo kikuu cha Moi, chuo kikuu cha Egerton pale maeneo ya Nakuru.
Na Moi pia ameweza.
Kwa hivyo ni kazi nzuri sana ambayo wamefanya. Alafu wanajopo, sijui kongamano lijalo tutarajie iwe chuo kipi?
Labda nafikiri kwa mawazo yangu, labda najua unaomba ngoma kutoka kwako. Kwa hivyo Mimi naona KU, mimi naona KU, mimi
Naam.
Ukweli.
naona Kenyatta University.
Kwa sababu
Sijui, wajua halijaweza kutangazwa rasmi, halijaweza kutangazwa rasmi, kwa hivyo lazima hapo hatujui, ndio maana nasema halijaweza kutangazwa rasmi, ila tunatarajia kwamba iwapo Mungu atatujali na turehemu, kongamano lingine nafikiri ni Novemba, sijui iwapo nitakosea nitarekebishwa.
Ni maoni yangu tu. Ni maoni yangu tu. Ila tujui wasimamizi wanasema nini kule. Naam, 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 naam. Naam. Aha.
Nafikiri ni Novemba pale mwezi wa 11, tunaomba liwe chuo kikuu cha Kenyatta.
Aha.
Chuo kikuu cha Kenyatta ni mazingira ambayo kila mtu ama kila mwanachama atafurahia kuwa pale.
Aha.
Tutaweza kuwapa malazi mazuri. Ni chuo ambacho kinapendeza, mandhari yale yanapendeza.
Lakini labda kabla tuendelee sana, labda tumwalike mwanafunzi kutoka chuo kikuu cha Kenyatta University atueleze ni mambo yapi ameweza kujifundisha katika kongamano hili.
Kenyatta.
Tunaye Brian hapa.
Tunaye Brian.
Sijui, wacha nimpishe kidogo uweze kuzungumza naye, atueleze mazuri ya karibu sana Brian.
Naam, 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 naam. Sam, tungependa kuzungumza na mwanafunzi Brian ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa pili kutoka chuo kikuu cha Kenyatta. Amekuwa hapa chuo kikuu cha Jaramogi na kwa kweli amekuwa ni mmoja wa wale ambao wameweza kuwasilisha. Labda kwa kiduchu Brian, ni jambo lipi ambalo umeweza kuliona ama umeongeza maarifa yepi katika kongamano hili?